Kuna nini?
Ah, Tumbo.
Mama mkwe. Mama mkwe.
Ah, Tumbo linaniuma.
Kuna nini? Tumbo limefanyaje?
Linaniuma.
Jamani, tumbo. Jamani mama mkwe, siruhusiwi kukushika Mungu wangu.
Ah!
Limefanyaje jamani?
Ah, tumbo. Oh.
Mama mkwe jikaze basi. Makarobo! Jamani sijui Makarobo mwenyewe kaenda wapi? Makarobo!
Mama. Oh, mama nini?
Sasa Makarobo alikuwa wapi? Mama anapiga kelele hivi anasema
Mama nini? Mama mwanangu. Makarobo imekuwaje?
Imekuwaje? Mimi kwani najua kinachoendelea. Wewe umetengea chai ukaondoka.
Makarobo
Wewe umetenga chai hapo ukakimbia. Sasa sijui hujampa hata maji ya kunywa. Ah.
Mwanangu. Mama, subiri. Halo? Halo baba. Oh, nakuomba njoo nyumbani mara moja. Njoo sasa hivi baba yangu. Wewe njoo baba. Haya.
Pole mamkwe.
Mama imekuwaje mama?
Karibu sana Omari.
Asante.
Ndio.
Karobo.
Naam.
Mimi ni rafiki yake Karobo. Nilikuwa nimekuja kumtembelea Karobo. Na kuhusu ile simu tulikuwa tunasumbuliwa na wale jamaa, kuna malaika alitokea akawapoteza. Kwa hiyo mimi na Karobo ni marafiki tena.
Wewe Omari. Mbona kuna kitu unachanganya? Kuna malaika akatokea akawapoteza. Wewe malaika unamjua wewe Omari na wewe?
Ndio, ndio.
Malaika unamjua?
Ndio.
Ah, nani watoto mnatuma neno tu hovyo. Haya sawa. Nani Karobo hayupo, alienda na shangazi yake huko.
Nilikuwa nimekuja kumletea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani hiyo umemletea mwanangu Karobo?
Kuna maneno fulani nilikuwa nikimwambia anaona kama zawadi.
Maneno ukimwambia anaona kama zawadi. Mbona unachanganya Omari? Ehe. Maneno gani wewe unamwambia Omari nani mwanangu hapo anaona kama zawadi?
Waga namwambia namuona mbali, namuona atasoma, atapata hela, atamsaidia baba yake. Ndio anafurahi vitu kama hivyo.
Ah, kweli hapo utakuwa umemgusa panapouma. Maana hata yeye mwenyewe tukiwa naye hapa huwa ana tabia ananiambia, baba natamani nisome, nikusaidie baba yangu. Ah, ni kweli. Wewe unamfariji mwenzako, sawa?
Sawa.
Lakini sauti yako Omari mbona kama wewe unasoma kweli?
Nasoma.
Hiyo sauti yako, lakini sawa, ni uumbaji wa Mungu. Wewe mwe mnashauriana mazuri tu, msishauriane mambo mabaya, sawa?
Sawa.
Haya bwana, hayupo, akirudi nitamwambia Omari alikuja kukuona hapa.
Sawa.
Haya bye.
Haya.
Eti atasoma nini mbaya. Mwanangu, Mungu amsaidie tu. Kacheshi ka Omari.
Mama wewe. Ina maana ilituma mpaka sasa hivi bado unauma tu.
Bado baba Loi. Tuishi mpaka lini? Au daktari kakosea kupima? Oh Mungu wangu. Na kama sumu, ni sumu ya aina gani?
Pole pole sana mke wangu, pole.
Halo.
Wewe Uko wapi?
Bado sijafika nyumbani babangu. Kuna nini?
Sasa nisikilize. Hebu toka kwa njoo mara moja kwa nyumbani kwangu sasa.
Ah, basi baba nakuja sasa hivi.
Sawa, sasa hivi.
Ah, kuna nini tena naye baba? Si nimetoka sasa hivi tu. Ngoja niende, ngoja niwahi.
Oh. Oh.
Pole mke wangu, pole.
Asante mama. Oh.
Utapona tu, utapona. Karibu.
Asante baba.
Oh.
Mama Karobo,
Ndio baba.
umeiona hali ya mamako.
Ndio nimeiona babangu.
Sasa tumeongea tu kwenye simu kijuujuu. Mimi sasa nikawa sijaelewa kiundani haswa. Ndio kisa cha kukuita hapa uje haraka. Nataka unipe maelezo ya kina nipate kuelewa tatizo lilianzia wapi.
Baba, kipindi tunatokea hospitali baada ya kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasema ngoja nichukue nguo za mume wangu nifue. Ile na sati mfukoni nikakuta kichupa afu na karatasi imeandikwa, hiyo dawa naomba uweke kwenye chai. Si unanielewa baba? Nikapigwa sana na butwaa. Nikasema labda sijasoma vizuri, nikarudia tena kusoma. Majibu yananipa yale yale. Nikafikiria babangu, kasema ina maana baba Karobo ndo kamwekea mamangu mimi sumu kwenye chai. Kwa sababu haiwezekani mimi nimemtengea mamangu chai vizuri tu, ninatoka ninarudi nakuta ipo hali kama ile baba. Yaani mimi naona moja kwa moja babangu huyu atakuwa ni baba Karobo ndo alofanyia mamangu hichi kitendo.
Mama Karobo, unajua nashindwa kuamini. Kweli baba Karobo anaweza akaamua kufanya kitendo kama hicho? Hainiingia akilini.
Baba, kitu ambacho wewe ukijui, baba Karobo mimi naishi naye tu babangu. Ila baba Karobo ana roho mbaya baba. Baba Karobo si mtu mzuri, pamoja na ule upofu wake. Yaani anatumia roho yake chafu, kigezo ni kipofu. Watu wengi walio ni kipofu hawezi kufanya maovu yoyote. Lakini baba ni baba Karobo, sio mtu mzuri. Ila siwezi nikakwambia yote babangu, najua huwezi ukaniamini.
Nishakuelewa. Sasa nisikilize mwanangu. Mimi nina rafiki yangu yeye wana maono. Mara nyingi huwa tunamtumia katika masuala kama hayo ya kijamii. Si mganga, lakini ukimweleza jambo anakaa nalo, anaweza akakwambia kitu sahihi kabisa. Sasa mimi nitakwenda kwake, nitaenda kumweleza hicho ambacho alichonieleza, na uhakika ndani ya siku 7 nitapata jibu nani aliyefanya hayo yote.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia kuwa huyo rafiki yako mwenye maono, huyo mtu anaweza akagundua mtu ambaye amemwekea sumu mamangu?
Yaani bila shaka hazizidi siku 7. Nitajua ukweli wa kila kitu. Nitakuita, nitakuja kukuambia.
Sawa baba.
Sawa, wewe unaweza kwenda. Nenda tu, hamna wasiwasi, nenda tu, nenda tu. Mimi nitasimamia hilo.
Haya baba. Haya baba. Unajua nini mpenzi wangu Fashion? Yaani huwezi amini. Baada ya kutoka hospitali mimi na baba tumemfikisha mama nyumbani. Ile narudi tu. Yaani kabla sijafika nyumbani, baba ananipigia simu. Leo yuko wapi? Nikamwambia baba niko hapa nakaribia kufika nyumbani. Akaniambia kama hujafika naomba uje haraka sasa hivi. Huwezi amini Morko ulinipiga.
Akasema sio kesi. Tabidi nitoke, nimefika mpaka nyumbani namkuta mama anaugulia, yani mpaka roho ilikuwa inaniuma, anaugulia. Baba akaanza kuniambia, "Wewe mwanangu Loi, mimi naona mambo siyaelewi na majibu aliyonipa daktari kwa kweli mimi nina mashaka nayo. Sasa basi, nimekuita hapa na jambo la msingi. Mimi na mtu wangu ambaye ana maono, si unanielewa? Kwa hiyo nataka nimpeleke mama yako. Najua nikishafika kwa yule mtu, akishamuona mama yako, atajua kitu gani kinamsumbua na atajua nani alosababisha mpaka mama akawa vile. Sasa Fasheni, niliogopa. Nafikiria sasa baba akisha, yani akijua kama sisi ndio tumemwekea mama sumu itakuwaje?
Loi. Sasa mama, kama vile tunaanza kuingia matatani. Kwa sababu hiki kitendo cha kuniambia kwamba anaanza kuambia ana mtu wake ana maono na anaweza akafanya utafiti akagundua ya kwamba ni nani aliyomwekea mamako sumu.
Yaani mimi sijui, yani sielewi. Hapo unaponiona hapa natembea, lakini nimechanganyikiwa na mawazo mazito sana. Yaani hata sielewi itakuwaje. Lakini Fasheni, unajua kuna kitu ambacho najiuliza. Hivi una uhakika kweli ile sumu ambayo tumemwekea mama haitomzuru? Atapata tu maumivu kwa muda? Mimi na wasiwasi ujue.
Ondoa shaka kipenzi changu Loi. Wewe elewa tu ya kwamba ile sumu haitoweza kumuua wala haitomzuru sana, lakini itamsumbua tu takriban kama siku 7 hivi, yaani namaanisha wiki moja, na baada ya hapo atakaa sawa kabisa. Kwa hiyo usiwe na shaka kipenzi changu. Kipenzi changu, ila tu kinachoniumiza kichwa ni pale babako kusema kwamba anaenda kwa mtu wake mwenye maono. Yaani amejuaje hapo?
Mimi na mashaka. Sijakuwa labda ile kofia ya Baba Karobo ndio imefanya hayo mambo yote.
Aha. Kofia.
Unajua ile kofia ya Baba Karobo ina maajabu ajabu. Na nahisi kofia ile ndio inamsaidia Baba Karobo. Mimi na mashaka nayo. Uone ile kofia imesababisha mpaka babangu amegundua ile swala. Usikute mimi babangu kashagundua ndio maana akaniita, ila ananizunguka zunguka. Mimi naogopa Fasheni. Sababu nishakumkuta kabisa Baba Karobo anaongea na ile kofia. Anishakwambia mauzauza mengi yanatokea kwa sababu ya ile kofia. Mimi na mashaka na ile kofia. Labda Baba Karobo lile kofia lake limefanya jambo la kumfumbua babangu. Inawezekana abadilishe maamuzi, aseme anataka kumpeleka kwa naniliu, kwa mtu mwenye maono. Sasa je, akiona kama ni sisi?
Sasa kama issue ni hiyo kofia, tuende tukaibe ile kofia tukaichome moto. Tutakuwa tumemkomesha. Yaani hapo hayo mauzauza yake, na kama ni uchawi basi tutakuwa tumefika mwisho. Tunabaki tunapepea sisi tu.
Safi. Ile wazo zuri mpenzi wangu. Yaani ndio maana nakupendeaga hapo tu. Una mawazo ambaye mimi kidogo yananipa raha. Nimekubaliana na wazo lako. Twende tukaibe ile kofia na tuichome moto.
Nikwambie kitu, tusipoteze muda, tuondoke sasa hivi.
Sawa. Twende tukaibe ile kofia na tuichome moto, tumkomeshe ya mbali.
Tumiza vichwa hawa mbwa.
Yani ni marumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano, bora nitulie, ningoje changu na mie, Mola nijalie, nipate changu na mie. Washikaji waliniambia kwamba demu nikiruka njia, lakini nikawapuuzia, mbwa yule ananitesa.
Fasheni, Baba Karobo ndo amekaa pale na kofia yenyewe ndo ile.
Sawa, lakini nenda wewe basi kipenzi changu na wewe.
Niende mimi vipi wakati ndo atakao uende wewe mtoto wa kiume? Fasheni, mbona kuwa hivyo mpenzi wangu lakini?
Hata kama ufi unajua kwamba yule pale ndo mumeo, sasa hata unanituma mimi, nenda wewe bana, mbona kwa kama hivyo?
Fasheni, Hata kama mimi hapa ni nyumbani kwangu, hata kama mimi ni mwenyeji, lakini sasa wewe ndio mwanaume unatakiwa wewe ndio kamvua ile kofia.
Wewe na bwana kunibebesha mizigo tu. Hata kama mimi ndo nimekwambia kwamba tukachukua kofia na maana ndo nitume mimi.
Nenda nao unachelewesha bwana.
Okay basi kwa kipenzi changu, ngoja tu nikuelezeshe sasa. Haya, hapana kuja.
Nenda basi. Nenda nawe.
Mbona njaa jamani, Makalobo hivi mpaka saizi unashindwa kukumbuka kwamba umeacha watu nyumbani uje upike. Bora hata kule dambo. Kwa tukimwomba mtu msaada anakupa ugali. Mara kofia. Kofia yangu.
Shika, shika, shika.
Ndio maana kukubali mpenzi wangu fashion, yani uko vizuri, unanifurahisha.
Au Makalobo original ameichukua. Makalobo. Mungu wangu. Sasa kama kofia imeenda Makalobo feki akija si ataninyosha.
Sawa, lakini tu wewe mwenyewe uoga tu umekutawala. Nakwambia nenda unaogopa eh.
Woga ni netu tushaipata tena tukaichome moto kudadeki baby wangu.
Kofia yangu. Kofia!
Choma moto kwa sababu hii ndio chanzo cha matatizo yote.
Acheni ujinga nyie. Hayo mnayoyafanya ipo siku yatawarudia. Kumbukeni, kila mtenda mabaya malipo yake yapo, na kila mtenda mema malipo yake yapo. Sasa kaeni mfikiri, malipo ya mtenda mabaya ni yapi na malipo ya mtenda mema ni yapi?
Kofia umerudi?
Ndiyo, nimerudi mume wangu. Niliahidi kukulinda kila hatua.
Ah. Aya, kofia mwaya. Kofia naye anapenda kucheza na akili yangu.
Sasa mbona unakimbia?
Wewe mbona unakimbia?
Mimi nakimbia kwa sababu kofia sijaizoea, lakini wewe ndio umeizoea.
Ngoja.
Sema pole kipenzi changu.
Ya unaniambia tena kimbia kwa kofia nimeizoea jamani.
Umekula mbio.
Wewe ulishindwa nini kuzoea pale? Wewe mwenyewe mbona umekula mbio?
Nimekula mbio sawa, lakini na wewe umekula mbio, mara uanguke, mara nini kuokote, kama naokota maembe vile. Du.
Hapana, kwa kweli sijapata kuona. Yaani kofia inazungumza. Nijua pale nipo na mwanaume jasiri, mwanaume maana, lakini cha ajabu yani mwanaume ndio wa kwanza kula mbio.
Wewe kwenye mambo kama haya hayanaga wanaume wala huyu mwanamke. Yaani hapa ni wote mbio. Sasa wewe sikia nikwambie. Hapa tusibishane sana. Wewe rudi nyumbani na mimi naondoka nyumbani.
Yaani unaniambia tena nirudi tena nyumbani. Kwani iko kimbia wapi? Si nilikuwa nyumbani?
Ndio, rudi nyumbani kwenu.
Hapana, mimi siwezi kurudi kwa kweli.
Anaanza kuning'ang'ania tena.
Sasa kwa nini sikung'ang'anie? Ndio unaona kabisa ile kaeka lilotokea pale mpaka wote tumekula mbio. Tumetoka kule tumenusurika, tumekuja hapa wote tupo salama, tunaema juu juu kama tumefukuzwa na nani na mbwa koko, kumbe likofia tu lina maana. Wewe unaona woga kipumbavu wewe mpenzi wangu. Sasa umeogopa nini pale?
Lakini naye baby, wewe pale si nyumbani, wewe inabidi uzoee mambo kama hayo. Unataka na mimi tena iwe kama hivyo. Wewe kubali, nenda nyumbani na mimi naondoka nyumbani, tutaonana baadaye bwana.
Mimi siendi.
Nenda nyumbani bwana, wewe tutawasiliana. Nenda nyumbani, sawa?
Yaani kama jana lenyewe lioga hivi. Kofia tu pale umekula nduki vitu vingine.
Okay. Na wewe jana mke lenyewe lioga kama hivyo.
Ah bwana.
Nenda bwana baadaye. Ah, nataka mimi.
Ila mimi narudi bwana. Fashion. Mimi narudi.
Bwana nenda.
Unajua rafiki yangu no, sisi ndo wanaume na sisi natakiwa ndo tujue tunapataje machezo ya Makalobo. Kama issue ya njiwa sio shida sana, kwa sababu njiwa wapo wengi sana hapo jirani, kuna njiwa wengi, kwa hiyo tunaenda kuchukua wenyewe tunamtaji.
Lakini kuhusu machozi ya Makarobo, kila muda mimi ndo nawaza. Yaani inafika usiku silali kwa raha, nafikiri tu machozi ya Makarobo tunapataje, kwa sababu ni kazi sana. Kwa jinsi ninavyomjua yule mama, shida ipo. Shida ipo tena kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuita kama rafiki yangu tuweze tu kujua tunapataje machozi.
Kweli kabisa, manake unajua hili swala kama kawaida yetu tukishirikiana lazima litafanikiwa. Lakini nakumbuka siku ile Kibanio alisema ana watu anawafahamu na hawa watu huwa anawatumia sana katika masuala yake ili kuweza kumfanikishia mambo yake kwa wakati. Kwa hiyo unaonaje tukamtafuta Kibanio akatusaidia hili swala?
Hilo swala hata mimi nalikumbuka vizuri tu. Lakini shida ipo sehemu moja. Hao watu watatumia njia gani mpaka aweze kumpata Mama Karobo na aweze kulia apate machozi yake? Kwa sababu unajua hili swala sio kama unavyolichukulia wewe, no. Swala ni zito sana unajua.
Sema ni swala kweli la kujiuliza, lakini mimi naona tukishamtafuta Kibanio, Kibanio atatusaidia kwa sababu wale ni watu yeye anawafahamu na kuna mbinu huenda wao waga wanafanya nini? Wanazitumia kufanya nini kuweza kukamilisha swala. Ama swala yote tutamuuliza Kibanio endapo tutakutana naye. Au unasemaje?
Sawa, lakini ngoja tujaribu upande huo, labda inawezekana tukafanikiwa. Lakini sidhani. Haya, ngoja nimpigie. Alo Kibanio. Upo wapi? Basi hapa tupo mimi na rafiki yangu Noah. Tunajadili jinsi ya kupata machozi ya Makarobo. Kwa hiyo kuna kitu tumekifikiria, tulikuwa tunaomba tukutane na wewe ili mradi tujadili kwa pamoja. Sisi tuko hapa chini ya mwarobaini hapa, lakini tusikutane maeneo haya. Okay, poa, tunakuja hapo sasa hivi. Poa. Oh, Noah. Kasema tumfuate sehemu fulani hivi. Twende, mimi napajua.
Lakini hiyo sehemu inabidi iwe sehemu ya faragha kidogo. Si unajua masuala inabidi watu wengine wasifahamu.
Usijali tu. Twende sasa.
Mbona anachelewa, anatumia muda mrefu kufika? Mpaka nikaanza kukata tamaa kama mji.
Kibanio. Mimi nikakaa na rafiki yangu hapo. Kwa hiyo tukawa tukupigia simu. Kuna kitu ameniambia cha msingi sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tukushirikishe. Na endapo nawe ukiliafiki basi tulifanyie kazi kwa sababu ni jambo zuri sana.
Okay.
Sasa si tulikuwa tumekaa na rafiki yangu Raasa. Tukasema tukupigie simu ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukapata machozi ya Mama Karobo. Na kama sijakosea siku ile ya kikao ulisema kuna vijana huwa wanawatumia ambao tunaweza na sisi pia tukawatumia ili kuweza kupata nini machozi ya Makarobo. Kwa hiyo unaonaje tukawatafuta ili tuweze kulikamilisha hili swala?
Ni kweli ile siku nilizungumza na katika swala hilo halina shida kabisa. Wapo vijana ambao nina uwezo wa kuwatumia na tukapata machozi kirahisi. Hilo halina shaka kabisa kwangu.
Basi ni jambo zuri kama vijana wapo. Na cha msingi Kibanio, unatakiwa uwaambie makini sana. Kwa sababu wote sisi tunajua Makarobo jinsi alivyokuwa mtu mbaya. Wakienda kichwa kichwa wanaweza kufanya kitu kibaya na wakashindwa kupata machozi. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja. Waambie vijana na sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe mwanzo mpaka mwisho. Itakalotokea lolote sisi tuambie. Tupo macho muda wote, sisi tunakuja.
Basi sawa, hamna shida.
Basi sawa. Haina shida.
Poa.
Kweli.
Bye. Na asante Mungu kwa kunipa watu ambao wamejitolea kabisa kunisaidia mimi pamoja na kaka yangu. Yaani watu kabisa wanakukumbusha kuhusu azima la machozi. Na hata walipa Mwenyezi Mungu.
Ehe, jamani kwema.
Maana nilikuwa huko ndani nafanya usafi, nilivyosikia sauti zenu tu nikasema ngoja nivae dera haraka haraka nitoke nje niwasikilize.
Kwema? Ila tumekuja tuna shida mara moja.
Hamna shida, shida gani hiyo tena?
Samani lakini kwa usumbufu. Ila naomba sana, maana nimejaribu kutafuta baba Karobo amehamia wapi nimeshindwa. Ndio tumekuja kwako utuelekeze au ikiwezekana utupeleke kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na Kibanio. Afu kingine siku ile ulisema kwamba mmeenda paka walipohamia. Ndio maana moja kwa moja tumekuja kwako. Utupeleke tafadhali.
Zujati, hilo swala jamani, mbona ni gumu sana. Yaani bora hata mngekuja hapa mnaniambia mnaumwa, mnahitaji hela za matibabu au hela ya dawa, ningewasaidia. Lakini sio nitoe miguu yangu hapa niwasindikize nyinyi kwa mama Karobo. Hilo swala kwangu gumu tena gumu sana.
Nasta shoga yangu, tusaidie sisi kama wasichana wenzio. Isitoshe Zujat mimi ananisumbua sana kuhusu baba Karobo, sijui nipeleke kwake. Alafu isitoshe mimi nini sipajui, ndio maana tumekuja kwako. Tunakuomba sana. Alafu kitu kingine shoga yangu, mimi nakuibia siri. Unajua Zujat kwa nini analazimisha sana kwenda kwa baba Karobo? Kwa sababu gani? Zujat anampenda sana baba Karobo. Na ndio maana ananisumbua sana na ndio tumefika hadi hapa tulipo.
Oh, kumbe mimi nilikuwa sijajua kama anampenda. Ila naweza nikawasaidia kitu kimoja. Tukatoka hapa nikawasindikizeni mpaka pale, lakini hatuingii ndani wala hatusogelei ile nyumba, tunakuwa kwa mbali. Nitaonyesha tu ndo pale, baada hapo kila mtu anatawanyika kivyake. Maana sitaki matatizo jamani. Sitaki matatizo kabisa. Yule mwanamke nyinyi wenyewe mnamjua. Mshari. Hey.
Ni sawa hata hivyo utakuwa umetusaidia sana sana. Yaani hata kama ukitupeleka ukatuonyesha nyumba ile pale, ili mradi tu nimepajua nafsi yangu iwe na amani.
Basi sawa. Simpo tayari jamani.
Tuko tayari, twende.
Tuko tayari.
Twendeni. Haya, Zujat, Nupti, jumba lenyewe ndio lile pale nilikuwa nataka nionyeshe. Maana mmenisumbua kweli, tuonyeshe hiyo nyumba, tuonyeshe jumba lenyewe hilo. Mimi mara yangu ya kwanza kuiona hiyo nyumba nilifikiri bonge la jumba. Tena litakuwa tofauti na ile ya kule ya mara ya kwanza. Ndugu zangu, ni bora hata ile kuliko hicho kibanda cha kule.
Na una uhakika kweli kama nyumba yenyewe ndio hii hapa?
Sasa mimi nakudanganya tena, sogea kwa huko.
Sasa na mbona nyumba yenyewe inaonekana kama vile hamna watu jamani?
Sasa hivi itakuwa hawapo, ila ndo hapo hapo wanapokaa.
Kutakuwa ndo hapa hapa, maana huyu ni mtu wetu wa karibu sana, hawezi kutudanganya. Na isitoshe huyu ndo alomleta baba Karobo hapa pamoja na Kibanio.
Ndiyo, ndo hapo hapo Zujat. Yaani mimi siwezi nikajisumbua nikatoka nyinyi huko tulipotoka mpaka nikaja kuwaleta kuwaonyesha banda hili. Ndo hapa anapokaa huyo nani mtu wako unayemtaka wewe.
Ila ni sawa, najaribu kuwaelewa. Lakini kweli Makarobo atoke kule aje kukaa kwenye nyumba kama hii hapa? Ila ni sawa, siwezi nikajaji sana. Ila sawa, asante sana maana umenisaidia sana kupafahamu kwa baba Karobo.
Haya sasa, kwa baba Karobo sasa hivi ni karibu hapa, unaweza kuja peke yako bila kunisumbua kabisa.
We, yule mwanamke yupo, mmeelewa? Yule mwanamke yupo hapa hapa. Sio haimaanishi kwamba alipouza kule nyumba ndo hakai. Wanakaa hapa hawana sehemu ya kwenda. Nimekuja kuwaonyesha msije mkantia mwenzenu matatizoni. Mkitaka kuja muonane huko mpoko mnaona mara ya kwanza, msinishirikishe.
Ni sawa ulichoongea, ila Nupti usiniache mwenyewe maana tumetoka mbali na unamfahamu fika mama Karobo. Kwa ni bora hata tukiwa tunaenda wote kidogo wawili.
Sasa tunashukuru sana kwa kutuonyesha.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Mkitaka kuja wenyewe sijui, ila mimi matatizo sitaki, msinishirikishe.
Basi sawa na sisi tuende, tutakuja siku nyingine.
Haya, Nupti. Bye.
Haya.
Wadogo. Huyu demu naye sitakuwa jini huyu. Wewe kipigo chote kile demu asitoe machozi kwa sababu gani bwana?
Alafu kizingatia mimi nimempiga sana nyundo zaidi ya moja, lakini mtu bado hatoi machozi, analia tu kwa sauti.
Mwangu kuna mishe za kuchukua. Mishe kama hizi tuachane nazo. Unaweza ukapiga majini bure unajua.
Mwisho siku utakuja kurugana tu.
Tunaweza tukatoa taarifa kama kazi tumeishindwa kabisa yani.
Au vipi?
Kibingwa tu yani. Sio kesi yani. Tunamaliza kihivyo.
Basi fresh, haina noma.
Poa barida.
Baridi.
Poa vipi? Yaani njia pana hii au unatembea uoni au?
Kati yangu mimi au wewe, nani asiona? Kipala kama za kamari.
Inavyoonekana ni kwamba wewe na baba yako mama yenu wanawanyima chakula, si ndio?
Ndiyo anko, kwani kuna nini?
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nataka niwasaidie nyie, wewe na baba yako. Nitakupatia kiasi kadhaa ambacho utakuwa ukikitumia shuleni pamoja na baba yako, sawa sawa?
Ndiyo.
Unaijua ile kofia ambayo baba yako huwa anaivaa anaiweka kichwani?
Ndiyo naijua.
Ehe, sasa hemu harakisha haraka iwezekanavyo ilete, utanikuta nipo hapa hapa. Alafu nitakupatia hicho kiasi cha kwenda kutumia shuleni, sawa sawa?
Huu msaada utakuwa umetoka kwa Mungu, maana toka juzi tunakula kwa shida kweli, mimi na baba yangu. Siwezi kuikataa hii hela, kwani ile kofia ina nini? Ni bora baba ikose ile kofia, lakini yale, ngoja nimkubalie, nimletee ile kofia, hanipe hiyo pesa, na imani baba yangu atakuwa nakula. Sawa.
Spidi basi wai.
Hii baba, kofia yako chafu tangia uivae, yani ni chafu.
Ni chafu wewe mwanangu eh?
Hebu leti nikakufulia.
Ukaifue tena? Hamna tu mwanangu.
Amna baba, nataka kwenda kufulia, ni chafu, ina vumbi.
Sasa kuna sabuni na wewe. Mama yako angekuwepo ndo akakupa sabuni ungeifua. Sasa hivi hamna hata sabuni.
Amna, nitafua tu hivyo hivyo.
Na wewe king'ang'anizi, haya ifue. Sasa ukae nayo karibu ikikauka tu nipe.
Haya baba.
Haya. Karobo mwanangu najivunia.
Iya.
Safi sana, safi sana binti. Wewe mjanja sana wewe.
Sasa unaona hii hapa. Toka mkitumia basi na baba yako sawa sawa.
Asante.
Nashukuru. Sawa sawa eh? Poa poa. Oh, mamboi. Kama kawaida bwana, mimi kazi yenu nimefanya ipasavyo, au sio? Mzigo wenu hapa upo complete kabisa kama ambavyo mlikuwa mnataka. Kwa sababu nimetumia nguvu nyingi mwanangu, inabidi mni bless mali aje, au sio?
Maliza kazi.
Mali yenu hii hapa. Poa. Hapa mwanangu fresh. Kama kuna michongo mingine nini, turukiane tu, au sio?
Oa Mr. Kipala. Unaonekana mtu wa kazi sana. Maana mimi na ndugu yangu hapa Brand tulihofia sana kwenda kuichukua ile kofia. Maana tushamfanyia matukio mengi sana Bakarobo. Kwa hiyo tusingeweza kulipiga hili dili. Lakini tumekupa wewe chapu tu. Eh bana, kofia yenyewe hii hapa. Ah, respect sana bro.
Appreciate it. Yeah.
Oza. Bakarobo ameisha.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu, leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua kweli jopofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu? Najua unayopitia machungu utaelewa, na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu. Usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, na mimi navumilia mama, kweli ukuwe mwanangu.